Tunapotangaza hizi kazi zinazokuwa na mishahara mizuri kuanzia 300,000, 500,000 kwenda juu, tulikuwa na ile ya 600,000 mpaka 8. Mara nyingi hizi nafasi sio kwamba wanawake hawajitokezi, wanakuja tena wengi tu, hawana kazi, na unaona kabisa hii kazi yani ilikuwa inamfaa kwa sababu unakuta ni mtu ambaye ana majukumu alafu hana kazi. Imagine mtu ana mtoto au watoto na hana kazi, unajiuliza anaishije sasa? Lakini sasa unakuta anashindwa kupata hizi kazi kutokana na vigezo. Kazi inasema professional labda housekeeper au professional wa mapishi ya au professional wa malezi, kwamba ni mtu ambaye neno likishatajwa professional maana yake ni mtu ambaye ni ana weledi, yani hicho kitu amekisomea, ni ndio professional yake, au kama una uzoefu nacho, sio kwenye ile level ya kawaida. Ukija ukasema mimi na watoto wangu kwa hiyo nimewalea, kwa hiyo naomba hiyo kazi ya 500,000. Hakuna, hapana. Watu wanahitaji angalau useme nimeajiriwa, nina uzoefu na una ile barua ya inayoonyesha kwamba mara nyingi ukifanya kazi na watu wanaojielewa wanakuandikia barua ambayo unapoenda mahali ukasema nilifanya kazi na watu fulani, unaitumia zile reference letter ambazo wanakuwa wamekuandikia ku appreciate kweli huyu mtu tulifanya naye kazi, hana shida, yuko vizuri. So hawanaga uzoefu ule ambao unasema hata alikuwa amefanya biashara, amefanya kazi kama biashara, yani analipwa mshahara kwenye level za juu, amefanya kazi kiprofessional. Kwa mfano ukasema nimefanya kazi labda kwenye hoteli kubwa kama Serena, Hayati kwa miaka miwili au hata mwaka. Of course experience utakayotoka nayo pale ni kama ulikuwa chuo, ni tofauti na mtu ambaye anasema tu mimi nimekaa kwa kuwa ni mama, kwa kuwa ni mwanamke, nilikuwa nyumbani kwetu, kwa hiyo na nimezaa, kwa hiyo najua kulea au najua kupika. Sasa mimi si mama, si mke wa mtu, nilikuwa nampikia mume wangu. Hapana, hapana. Wengi sasa wanakujaga na hizo yani hizo ambazo hazina mashiko. Ukisema ulikuwa si umeolewa unampikia bwana, haina mashiko kwenye biashara. Ukisema si mimi nimeshazaa, kwa hiyo najua kulea mtoto kwa sababu mimi mwenyewe ni mama, na yenyewe haina mashiko sana. Tunataka kuona kuna watu walikuamini wakakuajiri wakakulipa mshahara ambao tena ni wa level fulani, na wakakupa zile recommendation, zile barua, okay? Zile barua ambazo zinaonyesha kabisa kwamba ulifanya kazi sehemu fulani wakakulipa. So kwa nini nasema hivi hapa? Nataka niwape challenge wanawake kwamba ninaposema acha kuwekeza kwa mwanaume kwenda kumpikia na kumfulia bure na mwisho na kumpa mwili wako bure, alafu umri wako unaongezeka, huna skill, huna ujuzi unaoweza kuuza sokoni. Unabaki na ujuzi wako wa kupikia bwana, na kwa sababu tu umezaa watoto wako umewalea, huo haina mashiko sokoni. Unapohitaji ajira, mtu akuajiri akulipe vizuri, lazima umuonyeshe umefanya biashara na watu. Kuna watu walikuamini wakakuajiri ukafanya nao kazi, tena kwenye hiyo mishahara ambayo unalenga. So unasema au nilikuwa nalipwa laki au nalipwa 50,000, alafu unataka ghafla tukupe kazi ya 500,000. Hapana, kazi ya 500,000 atapewa mtu ambaye amesomea, anasema mimi ni professional, lakini pia nimeshafanya kazi na watu fulani na watu fulani, au nimefanya kazi sehemu fulani mwaka mzima. Yaani unaona kabisa huyu mtu amejiposition kibiashara, amekuwa anajiongezea thamani. Huko ndio kuongeza value. Kwa naomba hichi kitu wanawake mkizingatie. Mimi haimaanishi kwamba sipendi mwapikie mabwana zenu au waume zenu, ila nachosema huo mfumo umewaacha kwenye umaskini, kwa sababu wakati wewe unajiwekeza kwenye kumpikia bwana na kumfulia bwana, yeye bwana anajinoa kwenye utafutaji, kwenye kufanya biashara, anajifunza. Kwa sababu kufanya biashara sio tu kupatia na kukosea. Unapoanzisha biashara ikafa, ni sehemu ya masomo, kuna vitu utajifunza. Hakunaga kama kuluzi, hakuna. Sasa wanawake tumefundishwa na mifumo yetu kuinvest kwa wanaume, kwenda kuwafulia, kuwapikia, kuwabebisiti na ili wao watupe hela. Why? Wakati Mungu ameshatupa sisi pia akili za kutafuta hela. Baraka tulipewa wote, Mungu alitubariki kabla ya Adamu na Hawa kumkosea Mungu na kwenda kinyume na maagizo yake. Mungu plani yake ya kwanza ambayo Yesu alishakuja kuirudisha ilikuwa ni sisi wote kubarikiwa. Tulibarikiwa wote, Mungu akawabariki, akawaagiza, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha na kuitawala. Tafsiri yake kwa wanaosoma Biblia ya Kiingereza ni kuanza kuwa mzalishaji mali, be fruitful, kuzalisha mali. Lakini sisi tunajiandaa kwenda kuzaa watoto kabla hatujatengeneza mazingira ya kuwahudumia, na tunajiandaa kupata hela kutoka kwa wanaume, lakini neno la Mungu linatukataza kwamba amelaaniwa mtegemeaye mwanadamu. Wanawake wengi waliojielekeza kwenye kuwategemea wanaume ni wanawake ambao wananyanyasika, ni wanawake ambao wamejiweka automatiki kwenye mazingira magumu ya kuamuliwa chochote kile mwanaume anachotaka ndicho utakachofanya. Lakini Mungu wetu hapana, yeye Mungu mwenyewe hajatucontrol. Mungu ametupa will power, na ndio maana tunafanya makosa mengi sana. Why? Kwa sababu alitupa uamuzi wa nini cha kufanya. Wanaume wao hawapaswi kutucontrol. Tunatakiwa na sisi tuamue tuna vipaji gani, tuna vipawa gani, tuna uwezo gani, vile ambavyo Mungu ameweka ndani yetu tuvitumie kuzalisha mali kwa ajili yetu na familia zetu, lakini sio kwenda kukaa kama mchwa, tunakaa pale tunasubiri mwanaume akupe, na kwa bahati mbaya huyu mwanaume hawezi kukupa vile unavyotaka wewe. Mara nyingi mwanzoni anapokutaka, anapokutongoza, atakuspoili, lakini utakapofika kule nyumbani unageuka kuwa kijakazi wake. Na ndio maana nawaambia wanawake, ni mara 800,000 ukaenda kuwa kijakazi nyumbani kwa mtu, ukafanya kazi kwa biashara, ukafanya kazi kibiashara, ukalipwa mshahara, ukapata mtaji, ukaanza kujifunza namna ya kutafuta pesa yako, ili uweze kujua namna gani utaendesha maisha yako, utasimamia vitu vyako. Leo mwanaume yupo, kesho hayupo. Kwenye dunia hii, kwenye taifa hili hili ambalo wengine wanalialia na umaskini, wako wanawake ambao ni marais. Kwa nini wao wameweza kuwa marais? Kwa nini wao wameweza kuwa marais wa mabunge ya dunia? Kwa nini wao wameweza kuwa mabilionea? Kuna wanawake wajasiriamali wako kwenye level za biashara za juu kabisa, kwa sababu walijiwekeza wao, waliinvesti kwenye kujifunza, walianzia kule. Ukienda kusikiliza historia zao, Mama Samia anaelezeaga alipoanzia, katibu sijui tawala sijui katibu nini, nafasi vyeo ambavyo ni vya kawaida kabisa, lakini alipenya penya vipi? Alishafanya kazi nyingi sana ambazo zinaonyesha huyu mama alikuwa anajua anachokitaka kwenye maisha yake. Wanawake wengi hawajui wanachokitaka, wao wamebaki kwenye mifumo ile ambayo tumelelewa nayo ya kuamini kwamba mafanikio yetu yako kwenye ndoa, mafanikio yetu yako kwa wanaume. Kwa hiyo kitu chochote tunachokihitaji kinachohusu mafanikio lazima mwanaume anifanyie. Na ndio maana tumebaki na hiyo mentality ya kuendelea kusaka wanaume wenye hela. Hata kama ni mume wa mtu bado utamsarandia. Kwa sababu gani? Sio kwamba unampenda huyo mwanaume, unataka hela zake. Hizo ni fikra za kimaskini za level za juu kabisa. Wanawake waogopi waume za watu. Anatoka asilimia kubwa wanapenda waume za watu kwa sababu wale wanaume washatengeneza maisha yao, wana pesa na wana wanawake waliotengeneza nao. Lakini mwanamke, kama kweli wewe ulikuwa unasema unachojali ni utu wa yule mwanaume, why unatafuta mwanaume mwenye hela ambaye tayari ana mji wake, ana familia yake? Yaani wewe uko tayari kuumiza familia nyingine kwa sababu ya njia zako na shida zako. So tunachohitaji wanawake, sio kweli tunataka hao wanaume, tunachotaka ni fedha zao. Okay? Sasa mimi ujumbe wangu na ajenda yangu niliyoibeba ni kuwakumbusha wanawake, Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake na alitupa baraka wote pamoja, wanawake na wanaume. Tutakapoacha kuwekeza katika kwenda kuwafanyia wanaume kazi, kuwatumikia, kuwa vijakazi wao ili watupe hela, na tukaanza kuwekeza skills, kujenga skills, kujenga uwezo wa kufanya kazi tukalipwa, kufanya biashara, kuendesha biashara, kusimama kwenye hizi nafasi za uongozi na kuweza kufanya maamuzi vizuri kama tunavyomwona Dr. Samia anavyofanya. Tutakapoweza kufanya hivyo, hapo ndipo tutakapokuwa kweli tumejikomboa kiuchumi, kwanza kifikra, na tukijikomboa kifikra tutajikomboa kiuchumi, kijamii, kisiasa na kila kitu. Kwa hiyo that is the message wanawake, na hiyo ndio ajenda yangu siku zote. Nagombea ubunge, niwe mbunge nisiwe mbunge, that is my agenda. Wanawake na watoto wa kike waandaliwe, wabadili fikra zao kuhusu maendeleo yao. Maendeleo hayatoki kwa wanaume, maendeleo yanatoka kwetu sisi.